Katika video hii tutaenda kuonyesha namna gani ya kuweza kufanya automate batch. Automate batch ni kitendo cha kuweza kuedit picha mamia kwa mamia kwa muda mfupi tu kwa kutumia kitendo hichi cha kinachoitwa automate batch. Sasa automate batch ni nini? Automate batch ni kwamba kuna muda inatokea sasa umeenda katika tamasha au katika tukio fulani, alafu sasa unaweza kuwa sasa umepiga picha nyingi aidha 300, 400, 500, lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba unawezaje sasa kuziedit picha moja baada ya nyingine mpaka umalize hizo picha zote za 1000 au 500? Kidogo inaweza kaumiza kichwa. Katika video hii nitaenda kuonesha njia rahisi kabisa ambayo unaweza kuedit picha zako nyingi kwa muda mchache. Je, tunawezaje kufanya kitu kama hicho? Cha kwanza lazima kwanza tutengeneze action, ambapo action itaweza kufanya matukio au kurekodi matukio ambayo tunayafanya ndani ya Adobe Photoshop. Action inapatikana kwenye kipengele cha window. Ukienda kwenye window utakuta kuna arrange, kuna workspace, lakini pia chini hapa unakutana na neno limeandikwa action, kwa hakikisha inakuwa active. Na hiyo inakuja kama hivi. Action ni kwamba tutatengeneza action, then tutaenda kwenye kipengele cha create action hapa, tuta create, nitaandika labda picha edit. Ukishaandika picha edit hivi, mimi nitafanya, unaweza kaandika jina lolote la action ambayo unataka kuitengeneza. Kwa hiyo ukiklik record, ina maana tafsiri yake utaanza kurekodi matukio ambayo unayafanya ndani ya Adobe Photoshop. Mimi nitakachokifanya nitaenda kwenye kipengele cha filter, ambapo filter tutaenda kwenye kipengele cha camera raw filter. Ukishaenda kwenye camera raw filter utafungua au itafunguka dialog kama hii. Hii dialog inakuelekeza kwamba unawezaje kuedit picha zako. Kwa hiyo utaenda kwenye basic, then nitaenda click kwenye kipengele hiki. Nita click hapa, then nitaenda kwenye exposure, then nitaenda kwenye contrast, nitaongeza kidogo, then kwenye highlight, then nitaongeza, nitapunguza kidogo, then kwenye shadow. Huu ni mfano, kwa hiyo mimi nita edit tu ili niweze kuonyesha namna gani ya kuweza kufanya kutengeneza action ndani ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo utaongeza hapa kidogo hii black, na yenyewe pia unaweza kaongeza kidogo, texture unaweza kaongeza kidogo, na vibrance mimi nitaongeza kidogo tena. Kwenye details huku unaweza kusema noise reduction hapa kaongeza tena kidogo. Ukienda kwenye color mix labda unaweza kusema mimi nataka niweke green, kwa add green hapa. Yes, kama hivi. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba tumeweza kuiedit hii picha yetu kwa kutumia camera raw filter. Utaklik okay. Ukisha click okay, cha kukifanya mimi nitaenda kwenye kipengele cha layers, ambapo layers ni hizi. Kwa layers ni hizi hapa. Kwa hiyo nitaenda click hapa, then nitasema selective color. Selective color hapa mimi naweza nikasema labda ni add to green. Ta add green kidogo. Yes, kama hivi. Au naweza kuweka mpaka mwisho green. Yes. Utakachokifanya kitu kingine utasema right, uta right click then utasema flatten image. Ukishasema flatten image, maana yake ni kwamba tutaenda kwenye kipengele kingine ambacho hiki tutasema tunaenda kipengele cha kusave. Tutaenda kwenye file, tuta save as. Tuta save as, then nitaenda kwenye file yangu ili hapa nimeandika, tukuze tuone hapa. Mimi nitaenda kwenye edit, nita click hapa, nitasema save. Yes, inaonyesha kwamba imesha save. Kwa hapa KG ta save. Yes, tasema maximum au tuweke medium. Yes, namba 7 tutasema okay. Ukisha click okay, kitu cha kwanza Utakachoenda kufanya ni kuclick hapa auto close. Uta close layer yako, ambapo hii layer picha ambayo tumeshaweza kuiedit. Kabla ya ku close, hakikisha una stop ile recorder ambayo tuliweza kurekodi kama action. Uta stop, then utaenda utatoa, utazima, then tutachokifanya utaenda kwenye file. Kwa hiyo cha kufanya hapa, wewe utaenda kwenye kipengele cha automate. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba kwenye automate utaenda kwenye kipengele cha batch. Kwa hiyo ukishaenda kwenye batch uta click batch, then utaona file kama au dialog kama hii. Hii dialog inakuonyesha kwamba kuna set, kuna action, kuna source. Kwa hiyo unachokifanya wewe utaenda kwenye action, utaenda kwenye picture edit kama tulivyo rename kwenye action yetu. Kwa hiyo itakuja source, kwenye source, kwenye folder. Folder ambalo hapa utaenda kuchoose ni hili hapa. Utachoose folder, labda tunaweza tukasema hili hapa. Yes. Tutaweka hapa, tutasema tutachoose folder, tutaselect folder yetu. Yes, ukisha select folder utaenda kwenye easy edit. Huko chini utakutana na include all do support suppress file, kuna suppress color. Wewe unachokifanya wewe utahakikisha zote ziko tiki. Zikisha kuwa tiki, ina maana chini hapa utakutana na kitu kingine ambacho sinasema kinaitwa stop for errors. Stop for errors, wewe hakikisha una click long errors to file. Uta click long errors file au stop errors to file. Utachokifanya utaenda kwenye destination folder. Destination folder mimi nita choose hapa, nita click kwenye choose, then nitaenda kwenye kipengele cha saved. Nita double click hapa, nitasema select. Ukisha click kwenye kipengele cha destination haya ambapo tumesema choose. Kitu kingine ambacho tutafanya, hakikisha hapa panakuwa alama ya tick ambapo ameandika override action save as. Kwa hakikisha panakuwa alama ya tick. Kisha alama ya tick, na maana yake ni kwamba utakutana na kipengele kingine huku cha example my file gift. Huku mimi nitaacha iwe tu none, au unaweza tukaacha ya document name, na huku chini tutaacha tutaweka none kama ilivyo. Kwa hiyo huku kwingine kutabaki kama kulivyo, then tuta click OK ili iweze kuruhusu action yetu iweze kuchukua nafasi. Inategemea na kukua kompyuta. Muda mwingine kompyuta yako kama ina speed ndogo, basi action itaenda kwa hivyo hivyo kwamba slow slow, lakini kama kompyuta yako na speed zaidi, basi zoezi hili litafanyika. Yes, kama hivyo unaweza kuona kwamba tayari picha zetu zimeweza kuedit automatic kwa kutumia kipengele hichi au section ya action. Kwa kurekodi action tumeweza kupata matokeo. Sasa turudi kwenye folder letu ambapo tumeweza kuedit picha zetu. Mimi nita minimize hapa, nitaenda kuangalia file yangu ambayo nimeweza kuandika saved, ambapo ni hili hapa. Ukienda kufungua kwenye file lako utakutana na picha ambazo tumeweza kuziedit. Sasa utofauti ni kwamba picha za mwanzo zimekuwa tofauti na sasa. Kwa hiyo ukiklik hii picha utaweza kuona hii picha ina utofauti na hii huku ya mara ya kwanza ambayo ni hii. Yes, naweza kuona utofauti wake ni kwamba hii picha au hizi picha zina utofauti na hizi zingine. Hebu tuone saved, yeah. Yes, kama hivi. Kwa hiyo unaweza kuweza kuona tofauti hizi picha kati ya picha za mwanzo na picha za saizi. Kwa hiyo kuna utofauti hapa. Yes. Kwa hivi ndivyo tunavyoweza kutumia Automate Batch kuweza kuedit picha zako kwa muda mchache sana pasipo kutumia nguvu kubwa. Hiki ndio kipengele ambacho muhimu katika masuala ya editing za picha. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika video zingine ili tuweze kujifunza mambo yote yanayohusiana na masuala ya graphic design. Jina langu Clarence Ngatunga. Mimi ni graphic designer lakini pia ni content creator. Asante.